Ni meneja wa kanda ya Mashariki Kusini, Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, NEMC. Leo tuko Mafia. Mafia ni eneo ambalo linasimamiwa na liko ndani ya kanda ya Mashariki Kusini, na leo tumebahatika kuhudhuria kongamano la uwekezaji wa uchumi wa bluu. Ni kwa mara ya kwanza hili tukio linafanyika Mafia. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa sehemu ya historia na kikweli Mafia inafunguka na imefunguka. Tumeangalia watu wengi walioweza kufika siku ya leo, ni wengi wana shauku ya kuiona Mafia ijayo. Lakini changamoto ambayo tupo kama watu wa mazingira ambao tunasimamia uhifadhi wa mazingira ni kwamba popote kwenye fursa kunatuletea pia changamoto, kwa sababu asili yetu tumekuwa tunapambana sana katika uhifadhi wa mazingira. Sasa niweze kuongelea fursa mbalimbali ambazo zipo zitainua, kwa sababu ukiangalia uchumi wa bluu kuna swala la usafirishaji ambao tumeangalia sana kisiwa cha Mafia ufikaji wake umekuwa bado una changamoto ambazo zinaendelea kutatuliwa kama tulivyosikia kwenye kongamano hili. Sasa ukiangalia usafirishaji utakapofunguka bado tunahakikisha wahifadhi wa mazingira kuhakikisha kabisa kwamba tunapoangalia hizi boats ambazo zitakuja na tuhakikishe tujue kabisa kwamba kuna garages zitafunguliwa, lakini pia tuna tatizo la takataka hatarishi ambazo zinatokana na uwekezaji wa usafirishaji. Na hizi takataka hatarishi ukiziangalia nyingi zinaleta changamoto sana kwenye bahari yetu. Na tukiangalia kwamba tuna samaki ambao kama tumeweza kusikia kwa 70% uvuvi ndio pato kubwa sana linaloongoza kwa Mafia. Hivyo basi tuangalie kabisa uwekezaji wa usafirishaji unaweza ukachangia kuwaharibu wale samaki wetu ambao tumewahifadhi kwa muda mrefu na mazalia yetu ya kasa kama tulivyoona, yani sea turtles, na matumbawe yote ambayo yako hapa yanaweza yakapata madhara ya kimazingira kwa sumu ambazo zitatokana na takataka hatarishi kama hazijadhibitiwa. Na hili tuliombe sana, kwa sababu ukiangalia Mafia ni kisiwa ambacho ni tulivu na safi, na hivyo hatutegemei kwamba miundombinu inapokosekana katika kisiwa cha Mafia basi uchafuzi huu hatarishi uelekee baharini. Tutaiua Mafia na tutajikuta kwamba tunapata faida ya utalii wa leo, lakini baada ya miaka 10, 20 na ule utalii unapotea. Hivyo nitoe rai na kusema kwamba tuhakikishe kwamba tutumie fursa ya takataka kama biashara, kwa sababu uwekezaji na uchumi wa bluu pia unamsaidia sana kila mmoja, mwananchi na wamama, wanawake wote na vijana wote, tutumie kama fursa kwa takataka zote zitakazozalishwa kuhakikisha kwamba zinabadilika kuwa faida chanya katika kuinua uchumi wetu. Ukiangalia plastiki zimekuwa zinaendelea kuwepo, lakini plastiki pia ni fursa, na tukumbuke kanuni ya mazingira imekataza kanuni ya mwaka 2019 na kubadilika kwa 2021 imekataza kabisa kwamba mifuko yote ya plastiki haitaki kutumika, lakini hizi chupa za plastiki na lakili zake hazitakiwi kutupwa kwenye mazingira. Na tukumbuke takataka ni mali na zinaokotwa, na tumesikia hapa takataka haziokotwi na mateja. Takataka ni fursa kwa kijana yote, tuundeni vikundi, watu wa Mafia tutumie hii fursa, tuunde vikundi, tuhakikishe tunakusanya takataka na kuhakikisha tunazipeleka kwa watu ambao wanarejeleza ili kubadilisha mali nyingine ambayo itatokana na hizi takataka. Lakini pia ni waombe sana wawekezaji ambao watakuja kwenye maeneo yetu ya fukwe, miundombinu ya maji taka, tuhakikishe kwamba miundombinu ya maji taka haielekezwi baharini, kwa sababu tunalinda sana mazalia ya mimea yote ambayo iko ndani ya bahari ambayo tumeihifadhi. Tuelewe kwamba eneo la kisiwa cha Mafia limewekezwa sana katika uhifadhi, yani Marine Park Reserve. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa tunatunza kwa ajili ya utalii endelevu wa leo na kesho. Vile vile pia tuangalie namna gani ya kutumia rasilimali hizi natural resources hizi tulizonazo. Tuhakikishe kabisa kama ni maji tuyatumie kwa kuhakikisha kesho pia au wanamafia wote wanayapata, sambamba na kwamba kuna uwekezaji mwingi. Tuweze kutumia Mbadala wa maji yetu kwamba tutumie kama kutumia na kutumia tena yale maji ya machafu tuyasafishe tena tuweze kuendelea kuyarudisha katika mifumo yetu, kupunguza matumizi ya maji ambayo yanaenda kumwagika na kuhakikisha kwamba isije ikaanza kuwa maendeleo yetu yanatufanya kwamba tunaanza kunyang'aniana hizi resources. Reuse and recycle iweze kuwa ni moto yetu, na tuhakikishe kwamba kila mtu anaona faida ya haya yote. Sambamba na nilivyosema awali, pia takataka ambazo za vyakula tuzipeleke kwenye mazingira. Takataka za vyakula ni mbolea. Tuhakikishe tunapanda mboga zetu za majani na tunamwagilia kwa maji yetu ambayo ni safi na salama, lakini mbolea iweze kutokana na vile vyakula vyetu ili tuondokane na hizi sumu na kemikali za mbolea ambazo tunaletewa hatuzijui zimebeba aina gani ya kemikali. Na hii itatusaidia sana kuondoa madhara ya kansa ambayo yamekuwa mengi sana, kuhakikisha kwamba watu wote tunahakikisha tunakuwa na kilimo ambacho kinatusaidia sisi na ni salama kwa sisi na watoto wetu, na kuhakikisha kizazi kinaendelea. Ukiangalia madhara mengi sasa hizi tumekuwa tukihangaika uzazi na mambo mengine ni kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Hivyo wanamafia ni waombe. Ukiangalia samaki na vyakula vyote vya baharini vina protini kubwa sana. Tuvilinde ili tulinde kizazi cha kwetu na cha kesho. Mazingira yatunzwe na yatutunze.
Naitwa Moez Kasam, ni mkurugenzi wa Butiama Lodge Company Limited ambayo ni kampuni inahusika na hoteli kadhaa ikiwepo Butiama Beach, Bustani Lodge, Big Blue. Pia ninayo hoteli nyingine inaitwa Travelers na mgahawa ambao unaitwa Barbecue Point. Kiufupi mimi ni mzaliwa wa Mafia na pia nashukuru kwamba nimepata fursa ya kuwekeza Mafia na takriban miaka yangu yote nimekuwa naishi Mafia. Sasa ni kitu cha historia pekee ambacho kimejiandika leo kutokana na kuwa na hii kitu ya forum ya uchumi wa bluu. Ni imani yangu kwamba hiki kitu kitaweza kufungua milango ya Mafia kiuchumi. Watu wengi wataweza kujua Mafia ipo wapi, kuna vivutio gani na kuna fursa zipi ambazo zinapatikana katika kisiwa chetu cha Mafia. Niseme kwa haki kabisa, nitumie fursa hii kupongeza uongozi wa wilaya na pia kuipongeza serikali kwa ujumla. Napenda pia kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada mbalimbali anazozifanya katika kukuza uchumi wa taifa letu, hususan pia katika sekta ya utalii, na tumeona mfano halisia kabisa, ameweka nguvu za kutosha alipotoa filamu yake ya Royal Tour, na nina imani kwamba Mafia fursa zipo bado nyingi na watu wengi watakuja kuwekeza katika vitu mbalimbali. Karibuni sana, si tu katika kuwekeza katika mahoteli, lakini kuna fursa nyingine mbalimbali ikiwemo katika nyanja ya usafiri,